MCL Digital.
Elimu bure na sio mimba bure. Ongezeni, ongezeni makofi. Ngoja nirudie, ngoja nirudie. Nasema hivi, Rais ametoa pesa bilioni 23.8 kwa ajili ya elimu bure na sio mimba bure. Waacheni watoto hao wasome. Waacheni watoto hao wajenge maisha ya hatima ya maisha yao. Waacheni watoto hao wajitafutie haki yao ya maisha ya baadaye. Ninyi wazazi, urithi pekee mtakaowapa watoto hawa ni kuwapeleka shule, wawe na kitu kichwani na sio wawe na kitu tumboni. Mmenisikia? Waacheni hao watoto wa shule wasome. Utakapompa urithi wa elimu, Mwenyezi Mungu umenawa kwake, amekuita mtumishi mwaminifu, umemfikisha sehemu ambapo anaweza akajiongeza akajitegemea. Tutakapofika hapo, wakawa wamesoma, ule urithi unampa kidogo, baadaye ni nyongeza ndogo sana, lakini urithi mkubwa unampa wapi? Kichwani. Waacheni watoto wasome. Na ninyi watoto wa kike, acheni kuwajaribu wanaume hawa, hawana dogo hawa. Wacheni kuwajaribu wanaume hawa, wameumbwa na Mwenyezi Mungu, na amri zote watu walioambiwa msitamani ni wanaume, kwa sababu tuna tamaa. Wanaume mna tamaa, tuna tamaa wanaume. Yaani hao wanaume, ninyi watoto wa kike sikilizeni, mkijirahisisha kwao, maana yake mnarahisisha kuanguka kwenu. Kama yupo mwenye pepo lake na mnadhani ukimwambia sitaki sitaki asikii, mnao wakuu wenu wa shule, mnao watu wenu, fikisheni taarifa kunakohusika. Acheni kuwajaribu wanaume, vaeni kwa heshima mkiwa nyumbani, mkiwa mtaani. Acheni mambo ya kidigito, acheni mambo ya utandawazi. Fikeni sehemu mconcentrate na elimu iliyowapeleka shuleni, na hayo mengine yote yatafuata baadaye. Mungu awabariki sana.
Endi wazazi wa design hiyo. Naomba mimi niwaambie jeshi la polisi kuanzia today, just now, hakuna kurudi nyuma. Ni tunafanya kazi kama kazi, lakini wazazi, fundisha mtoto wako nyumbani. Kuna wazazi wengine wanamfundisha mtoto kwenda kuchuna alete hela msosi nyumbani. Kwani ni uongo? Eh? Munasema kijijini? Hapa hapa. Sio kijijini wana maadili. Ninyi wote ni wazazi na mna watoto. Najua naongea kwa hasira mpaka natetemeka. Kwa sababu roho ya Mungu iko ndani yangu, natamani hata mtu angenipiga risasi, niko tayari kwa ajili ya ukweli wa Mwenyezi Mungu. Watu wanakuja kusema wewe chunga na uchunge, hii dunia tunapita dakika za kuhesabu. Nyinyi wanafunzi mnachati usiku kucha na simu za mama zenu, alafu mnakuja kusema mmebakwa na wakati mmejitakia wenyewe. Jukumu hili si la polisi, ni la wazazi wao nyumbani kwao. Hata neno la Mungu linasema kanisa linaanzia nyumbani kwako, sio kule kwenye ile jengo tunaenda kukutania. Never. Tunakataa hilo. Ndio wanaume kila siku ni jela, kila siku jela, kila wakati lock up, wamebaka, wamefanyaje? Nyinyi mbona msibakwe? Nyinyi wakubwa na mnakuja kutuchuna mchana kweupe, mbona msibakwe? Msifanye wanaume dili. Hata wanaume tuna haki, tunadhulumiwa haki zetu pasipo sababu. Naomba jeshi la polisi, hakuna kitu nimefurahia kama
Hasa kwenye madhara ya kuanza ngono mapema au kuanza kujamiana au kufanya mapenzi katika umri mdogo. Na katika madhara hayo kuna madhara mbalimbali. Taanza na moja kabisa ni swala la maambukizi ya magonjwa. Kwa Watoto wote ambao wanajihusisha na mapenzi au ngono, na mara nyingi inakuwa ngono zembe, wako katika hatari ya kupata magonjwa, na magonjwa hayo tunayoongelea ni magonjwa ya zinaa kama kaswende, kisonono, ukimwi wenyewe tunaongea. Lakini sasa hivi kuna janga lingine la homa ya ini ambayo pia njia mojawapo ni hiyo ya ngono. Kwa hiyo tunavyosema au tunavyoimba na kupinga hii biashara ya watu kuanza ngono mapema, ni kwamba hawa watoto wanajiweka katika hatari ya kupata magonjwa haya. Lakini ukiacha swala la kupata tu magonjwa, huyu mtoto anaweza asipate basi magonjwa, akashindwa kuizuia mimba, akapata mimba katika umri mdogo. Akipata mimba katika umri mdogo, manake habari ya shule imeishia hapo. Kwa hiyo huyu mtoto ataachana na shule, na kwa yeye kuachana na shule tumeiongezea taifa mzigo wa mtu ambaye yuko pale hana mwelekeo. Ukiacha kuacha shule tu, huyu mtoto kwa sababu ni ana umri mdogo na yeye ameamua kubeba mimba, kuna uwezekano kabisa wakati anajifungua akapata hatari hata ya kufa, labda akavuja damu sana au akashindwa hata kupitisha huyo mtoto kutokana na maungo yake, na hivyo ikampelekea hata kufa, lakini kupata ulemavu kama fistula kwa sababu ya hizo hatari za uzazi. Ukiacha hiyo, tumekuwa tukiimba jamani, kansa ya shingo ya uzazi, na moja ya sababu ni mwanamke ambaye anakuwa na wanaume wengi. Sasa imagine umeanza mapenzi ukiwa shule ya msingi, wewe unategemea mpaka siku unakuja kuolewa. Jamani, si una listi hapo umejaza, una watu wa kukutosha. Kwa maanake huyu mtoto tunamweka kwenye riski ya kupata kansa kwa sababu ya wale virus wa human papilloma virus ambao mara nyingi wanakaa kwenye ngozi ya uume wa mwanamume, na wakikaa sasa wakiwa wanafanya hizo ngono zao, na watoto mnisikie vizuri, naongea maneno makali ili mnielewe, wanaweza wakapata hii kansa ya shingo ya uzazi. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukapata athari ya unyanyapaa. Huyu mtoto akiwa na magonjwa, mtoto akiwa na mtoto mwenzake, huyu mtoto jamii itamnyanyapaa na itamtenga. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikurudishie kiti. Asante.
Subscribe MCL Digital.